Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la tatu, kipindi cha Majilio, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 hadi ya 7 na aya ya 24 hadi aya ya 25. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 5 hadi aya ya 25. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohane. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, katika somo la Injili tulilotoka kulisikia linatusimulia juu ya hadithi ya Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Yohane Mbatizaji. Somo hili limejaa mada mbalimbali ikiwemo imani, tumaini na uaminifu wa Mungu kwa ahadi zake. Katika kifungu hiki tunamkuta Zakaria na Elizabeti wakiwa ni wanandoa wa haki, lakini wakiwa na huzuni kubwa kwa sababu hawakuwa na watoto na walikuwa wazee sana, kwani umri wao ulikuwa umeenda. Licha ya maisha yao ya haki, walikabiliana na changamoto kubwa ya kutokuwa na mtoto, jambo ambalo katika kipindi hicho mara nyingi lilikuwa likichukuliwa kama ni aibu. Hata hivyo, hadithi yao inatufundisha jinsi Mungu anavyofanya kazi katika maisha ya watu wake. Tangazo la malaika Gabrieli kwa Zakaria kwamba mke wake atapata mtoto ni ukumbusho juu ya nguvu ya muda kamilifu wa Mungu. Zakaria na Elizabeti walikuwa wakiomba mtoto kwa muda mrefu, lakini Mungu alisubiri ilipoonekana kuwa haiwezekani kwa mawazo ya kibinadamu. Hii inatufundisha kwamba muda wa Mungu mara nyingi ni tofauti na muda wetu, na mipango yake hutimia kwa wakati unaofaa, hata wakati ambapo tunaweza kuwa tumepoteza tumaini kabisa, ama wakati dunia inasema kuwa ni kuchelewa na haiwezekani tena. Zakaria anaposikia ujumbe wa malaika, anajibu kwa shaka akisema, "Nitajuaje hili?" Swali lake linatofautiana na jibu la Mariamu kwa Gabrieli katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 38 anaposema, "Na iwe kwangu kama ulivyosema." Ingawa shaka ya Zakaria inakutana na ishara kuwa kimya kwa muda ama kuwa bubu, hii inatufundisha somo kuhusu imani. Imani haimaanishi kuwa na majibu yote au kuelewa kila kitu kikamilifu kwa wakati mmoja. Wakati mwingine Mungu hutufikia katika nyakati zetu za shaka, akitutolea mwongozo wa imani ya kina. Mungu anajibu maombi katika njia zisizotarajiwa. Maombi ya Zakaria na Elizabeti ya kuwa na mtoto yanajibiwa kwa njia zisizokuwa zinatarajiwa. Mtoto wao Yohana angekuwa mjumbe wa Masia, akiandaa njia ya Yesu Kristo. Mara nyingi tunaomba kwa Mungu jambo fulani maalum, lakini jibu lake linaweza kuwa tofauti na tunavyotarajia. Majibu ya Mungu ni kwa ajili ya mema yetu na utukufu wake, hata kama yanakuja kwa namna isiyotazamiwa kwa macho na fikira za kibinadamu. Licha ya shaka ya Zakaria, Mungu anabaki mwaminifu kwa ahadi zake. Kuzaliwa kwa Yohane, jambo ambalo linavyoonekana kuwa halina uwezekano kutokana na umri wao, kunaleta ukweli kwamba hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Hii ni mada inayojirudia katika maandiko matakatifu kwamba Mungu anabaki mwaminifu kwa ahadi na maagizo yake, hata wakati ambapo inaonekana kama tumaini limepotea kabisa. Hii inatufundisha kumwamini Mungu kwa uaminifu wake, hata wakati ambapo hatuoni jinsi atakavyotimiza ahadi zake. Somo hili linatufundisha pia kuchunguza imani zetu. Je, kuna maeneo katika maisha yetu ambapo tumepoteza tumaini au kutilia shaka uwezo wa Mungu? Je, tunamwamini katika muda wake mkamilifu, hata wakati inapoonekana kwamba maombi yetu hayajibiwi au wakati hali zinavyoonekana kuwa ni ngumu? Pia tunaweza kupata faraja katika ukweli kwamba mipango ya Mungu kwetu ni mikubwa zaidi kulivyo tunavyoweza kufikiria. Kama vile alivyomjalia Zakaria na Elizabeti mtoto ambaye angekuwa mjumbe wa Masia, Mungu yuko katika maisha yetu kwa njia ambazo hatuwezi kabisa kuzielewa. Jukumu letu ni kumwamini na kuwa wazi kwa mapenzi yake, tukijua kwamba yeye daima ni mwaminifu kwa ahadi zake. Basi ndugu zangu, katika somo hili la Injili, hadithi hii ya Zakaria na Elizabeti ni ukumbusho mzuri wa mpango mkuu wa Mungu, uaminifu wake na umuhimu wa kumwamini katika muda wake mkamilifu. Inatufundisha kuwa waaminifu hata katika nyakati za shaka au maombi yasiyojibiwa, na kumwamini kwamba mipango ya Mungu kwetu ni mikubwa zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria. Katika kipindi hiki tunapomsubiri Kristo Na tuongeze imani na tumaini, tukijua kwamba Mungu daima hufanya kazi akitutayarishia kwa mpango wake mkamilifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Charles Michael Kaseka wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele.